Wewe kwa uwepo wako kwenye nchi ile, sisi tayari tunakuwa tumejihakikishia kwamba tutakuwa na mahusiano nao kiuchumi. Tunaweza tukatumia forum mbalimbali za kutafuta masoko ya bidhaa tunazoziuza, lakini pia tunaweza tukazungumza nao na wao wakaja hapa nchini. Tunahitaji kupata wawekezaji, na wawekezaji wale wanapokuja hapa wanaleta na teknolojia, lakini wanatengeneza ajira pia ndani ya nchi kupitia uwekezaji wao. Kwa hiyo utakuta hata sisi tutapata kodi na mafao mengine. Kwa hiyo kwenye uchumi kuko kupana sana, na ukiwa pale hilo liweke kwenye mpango kazi wako la namna nchi yetu itakavyonufaika na nchi ile kupitia uwepo wako, namna ambavyo utaweza kusimamia mahusiano haya ya kibiashara na matakwa yao ya kutaka kuunganisha na sisi. Naposema matakwa, unaweza kuwa walikuwa na vikwazo, sasa wewe nenda kavitanzue tuweze kufanya kazi nao. Tuna fursa, tunakaribisha wafanyabiashara kwenye nchi yetu. Unayo nafasi ya kwenda kutangaza vivutio. Tunaposema biashara, tuna maeneo mengi, lakini iko forum ambayo inaweza kusaidia wewe kupata kujua yaliyo mengi kwenye biashara, kuanzisha ile majadiliano ya pamoja, wafanyabiashara wa nchi yako ya Tanzania tukakaa pamoja, tukatengeneza pepa yetu, tukawaambia fursa zetu, tukawashawishi waje, lakini na sisi tunafungua milango ya Watanzania kwenda. Kwa hiyo jukumu hili ni lako na una nafasi mzuri, na kwenye uchumi huku vivutio ambavyo sisi tunavyo navyo pia vinaweza kuwavutia wao kuja.